Tunakumbuka wakati msimu huu unaanza, rais wa shirikisho alikiri kwamba kumekuwa na rushwa, na alizungumza akasema kwamba wale viongozi ambao wanawasiliana na marefari huwa wanarudi tena kumwambia kwamba waliwasiliana nao. Maanake kunaonekana kama pia kuna tatizo la rushwa kwenye eneo letu la refari. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, hayo ilikuwa ni maneno ya, yani haya yalizungumzwa na rais wa shirikisho mwenyewe kwamba anatambua kwamba kuna rushwa. Lakini pia kuna vigogo wetu wawili Simba na Yanga. Kwa nini wameacha kuamini marefari wa Tanzania? Wanataka marefari kutoka nje. Ni kwa sababu wanathibitisha sasa kauli ya rais wa TFF kwamba kweli kuna uwezekano kukatokea kwamba marefari wakatumika, wakapangwa au wakarubuniwa kufanya maamuzi ambayo sio sahihi ndani ya kiwanja. Na hata sasa hivi FIFA au CAF wanafikiria kuhusu kuleta refari wa Tanzania, lakini huyu refari anashindwa kumudu mchezo wa Simba na Yanga, anaweza vipi kumudu michezo mikubwa ya huko? Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kwamba hata kuleta refari kutoka nje kuchezesha mechi za Simba na Yanga peke yake zimeweza kutuonyesha, zimeweza kuambia CAF kwamba marefari wetu hawatoshi. Yes, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inaonekana inawezekana, lakini Simba na Yanga wanakosa imani kwa marefari. CAF wao wanapata wapi imani kama Simba na Yanga ambao wanawakilisha hizi timu kwenye klabu bingwa wanawakataa marefari? Maana yake wanaamini kwamba uwezo wao utakuwa uko chini. Kwa hiyo mimi nafikiri hii kanuni ya kuleta marefari kutoka nje pia ina athari zake, na kati ya athari zake ni CAF kuanza kuona kabisa kwamba marefari wetu bado hawajafikia standard ambayo inahitajika kuchezesha level kubwa ya football ya Afrika.
Dimbani.